Music. Nataka kuambia wajaribu nduthiculture, wakuje manyoka manyoka.
Ehe. Ehe. Wa feel fiti. Ehe.
Sini Mbogi team Nairobi, kuna team Chuka, kuna team huku juu Kambani. Tumekuja sisi wote man.
Uski nimetoka Narok, nimefika hapa siku ya leo kutembea tembea tu kidogo mdogo mdogo peke yangu.
Narok bana. Umekuja na nduthi gani?
Nduthi yetu ndo ile pale, inaitwa Lone Wolf.
Plan ya leo imekuwa tu poa, wasee wametokea, turn up imekuwa poa sana. Hope agenda ya leo itapushiwa na wasee wataitilia maanani jo.
Yes.
Yeah.
Kijana bana, tulikuona kwa gazeti. Ulifeel aje kuonekana kwa gazeti?
Nyewe ilikuwa nilitrend mara one, lakini jo ikaletanga noma kiasi, lakini jo iko tu sawa.
Ai, subscribe mse, share, subscribe.
Yeah.
Nas Media, information yote manse. Yeah, concerning bikes, come Nas Media man. Big up sana.
Well, welcome back guys to the show. My name is Babu Nyumbani reporting for Nas Media KE, and as you can see behind me is the group of bikers, alias the 6100 nduthiculture that are just leaving Mwea. This is our meeting point today, and we are leaving to go to 14 Falls for the National Prayers Day for the Kenya Peng Association. So guys, we are going to record and show you the way the event will roll out. So currently we are in Mwea, and you can see amazing bikes. They've already, some have left. We were being joined by the group from Mwea. They are here, and we are going to move with them all the way from here to Thika 14 Falls. So guys, stay tuned. This is Nas Media KE. You can follow us on Facebook, on Instagram, and also on TikTok at nas.media.ke. So we are hoping it will be an amazing day, and as you can see, tunasema gia zote mbele. So we are trying to also impose road safety, making sure that everything works nice, and also if the Boda Boda guys or the Nduthi Culture Kenya people understand why we are sensitizing about road safety and also being careful on the road. So let's leave guys this area. This is Mwea. It's a very beautiful place, and we are going to see in Thika. Oya. Oh yeah. Freshi. Kabisa. Deadly, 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 deadly. Kabisa bro. Kabisa, kabisa mazee. Miaka ni yote. Ine Uko sure? Kabisa kabisa ma. Uko fiti lakini? Kabisa kabisa. Wazi wazi bro. Deadly. Buda ni aje? Uko fiti? Hatari bro. We. Hii ni ya Motusi ama ni ya nani bana? Ni aje bro? Tumeshafika area. This is Kilimambogo Junction where we are going to ingia pale area ya 14 Falls. Now we've already like been joined by the group from Matuu, Kitui, Mwingi, all those places, and we have the chairman here of Eastern Peng, aka Kidungi 001. Atatuambia mambo iko namna gani, safari yao imekuwa aje, as we wait for the other guys from Nairobi to join us here so that we can move as a group. So Kidungi, uko aje?
Niko poa.
Ehe. Mambo iko aje?
Niko fiti. Mambo iko very fine.
Ehe.
Tumekuja vizuri watu wetu, mimi nashukuru Mungu, hakuna mtu ameumia, hakuna mtu ameanguka.
Ehe.
Tumekuja tu vizuri na face fiti na kila mtu ameenjoy tu kufika tu hapa.
Yeah.
Sasa tuko hapa junction ya Kilimambogo. Tunangoja watu wale wengine wa kutoka Nairobi, Murang'a, Machakos, Tala, Kangundo wafike wapi? Wafike hapa. Ndio tuteremke pamoja pale 14 Falls hapo hivyo. Ndio tutakuwa tunatulia leo, tunapanga mipango yetu na bado kuna ile charity yenye tuna plania kuenda. Tutakuwa tunaorganizia bado venye itakuwa.
The group from Nairobi, we are just socializing, meeting here. This is the place that we said we are going to meet all of us, and then we can proceed to 14 Falls. So things are amazing, things are very, very nice, and we are hoping that everything will be amazing. Let's talk to those people who are having billions, who are hot, and wacha tuongee na mmoja wao hapa tusikie ni aje. Ni aje bro? Uko aje? Uko fiti?
Kabisa kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa K Thomas.
Umetoka wapi?
Nimetoka Thika Gatondo.
Thika Gatondo.
Yeah.
Aha, unaendesha bike gani?
Mi inaitwa Kuga Everlast, yeah. Everlast Kuga, yeah.
Everlast.
Yeah, kabisa.
How many cc?
Iko na 150.
150.
Yeah.
How is the performance?
Performance iko sawa as long as inapata mwenye anaihudumia vizuri.
Kabisa. So like generally, what is the take off?
Si ndio?
Una feel proud of your bike vile inafaa?
Na feel proud juu hata ukihesabu hapa hivi Kuga ni kadhaa. Hata sijui naona ni kaa ni mbili peke yake.
Ni mbili peke yake na inaua maliza.
Yes, ndio. Ni inamaliza kumaliza.
Naona umekuja na pillion mwingine hapa hatari hatari, umemtoa wapi?
Huyu ni mama. Huyu ni mama.
Anaweza tuambia kitu?
Anaweza ongea.
Ah, baby girl ni aje?
Poa sana.
Wewe unatokea area gani? Area ya mzee.
Natoka Thika.
Area ya mzee. Sema tu area ya mzee.
Natoka Thika. Thika.
Ukoaje lakini?
Niko poa.
Uko poa. How is the experience so far?
It has been good.
It has been good.
Yeah.
Very nice. Bro, wacha turudi kwako. Una following Nas Media?
Yeah, na follow sana.
Kabisa kabisa bro. Unataka kuambia aje general the nduthiculture today?
Yeah. Mi naweza sema mayouth ni kujituma na hiyo gari yenye uko nayo aminia, hata kama si miguu nne.
Yes. Yeah.
Miguu nne inaheshimu gari ya miguu mbili.
Yeah.
Aminia gari yako na uitunze.
Yeah. Yeah.
Hivyo ndio kuko.
Kabisa kabisa bro.
Kabisa kabisa.
Asante asante mazee.
Haya, fiti.
Thank you. Here with me, I am joined by a very beautiful baby girl. She's going to tell us her name and where she's coming from, and also tell us why the motivation to join the group of bikers where it is fully dominated by men mostly, and how is the feeling moving all the way from, where is your area?
Matu.
Moving all the way from Matu to this area. So baby girl, the floor is yours. How are you?
I'm fine.
You're fine.
Yeah.
What's your name?
I'm Terry.
Terry.
Almaarufu Mama Tif.
Mama Tif.
Mama Tifa.
Mama Tif kweli, Mama Tif. Hey, Mama Tif, mimi sijui kama tena mtu aweza okay, anyway, Mama Tif. How is it to move from Matu to here, to this place? Feel imekuwaje?
Field imekuwa tu tamu, though the road imekuwa tu fine.
Yes. Yes.
Kila kitu iko best.
Kila kitu iko best. Wewe unafanyanga nini?
Kabisa. Mimi, I'm a waiter, chef tu.
Eh. Waiter. Ah, very nice. In Matu.
Yeah.
Are there good results?
Yeah, they are good results. Unaweza tembea tuone.
Good results where? Yes. So why the motivation to come to 14 Falls? Have you ever been here some other time, Aman? This is the first time.
This is the first time.
The first time.
Yeah.
So you are very anxious to see 14 Falls and experience the way the place looks like.
Yeah.
Very nice. So I can see you also have a friend here, baby girl. Let her join us and see. You can pass through this place, baby girl. How are you?
I'm fine.
You're fine.
Yeah.
What's your name?
Erica Masi.
L?
Erica Masi.
Erica Masi.
Yeah.
What do you do?
I work with Machakos County government.
Ai, serikali bwana, sina uwezo wowote. Mbona all the way from is it Matu or which area?
Yeah, Matu.
Matu.
Yeah.
So safari ya leo kutoka Matu imekuwaje?
Hey, iko fine manzi, iko wagon.
Iko fine. Ehe.
Yeah.
Umewahi kuja 14 Falls tena?
No.
Ehe.
Yeah, this is my first time.
This is your first time. So you're very anxious, you want to see the way 14 Falls looks like.
Yeah. Yeah.
Very nice. So safari mkikujanga na bike kama wasichana mnasikianga aje?
Manzi, hapa ni kujipea tu nguvu tu.
Nguvu kwanza kidogo.
Hey, Manzi, manzi.
Ni tricky. Vijana wanachomoka design nyingine hatari.
Acha tu.
Ehe.
Alafu ati tu na slow bumps kwenda kwenda kwenda.
Kwenda kuenda.
Manzi.
Hatari, hatari.
It's fun, it's fun.
It's fun. It's thrilling.
Yeah. Hey, acha tu, it's fun.
Unarudi jioni unashangaa kumbe moyo iko tu bado haiko imetoka.
Hey.
Hatari sana. So this is very nice. What do you want to tell our subscribers who follow us as Nas Media KE? What do you want to tell them?
Subscribe to.
Wa subscribe to.
Yeah.
Unataka kuwasalimia? Yes, tell them something. Tell them something.
Hi guys. Sasa hapo hivyo msubscribe. Mambo itakuwa tu fit.
Very nice. Thank you so much. Let's hear Mama Tif. Unaambiaje watazamaji wetu?
Wa subscribe na wa follow.
Na wa follow.
Kabisa.
Miaka ni yote Nas Media KE.
Nas Media forever.
Kabisa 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 bro. This is super super amazing. You can see beautiful babies. Watu wa nduthi mlisemanga watu wa nduthi yo sijui hawana mali. Mali wapi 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 bana. Angalia property details hapa na pale, and we are very happy to be joined and also socialize, have experiences here and there, and also know, understand what people are doing. And we are also promoting a lot of merchandises. If you have a merchandise and you feel Like you want us to visit your place or what you do, and we can promote your work. If you're in this family of the Nduthiculture, we will 100% land to your place and also promote and push the brand. So guys, keep it tuned, and we are going to do some amazing interviews here. Well, we have a beautiful, amazing baby girl here. Atatuambia ametokeaje road trip na mambo iko namna gani na ana feel aje, ama this is our first time experience, ama mambo iko namna gani. Ni aje baby girl?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Naitwa June ama hapo Facebook sijui TikTok naitwa Tekashi.
Juu. Tekashi. Watu wanaweza kufollow pale.
Unaweza nifollow TikTok kama Tekashi.
Aha, pale TikTok kuna wasambazianga nini? Kuna vitu una promote ama kunaendanga aje pale TikTok? Ni ile kuinteract tu kama mabeshte.
Hapana.
Kabisa kabisa.
Kujibamba tu.
Wewe umetoka area gani?
Mimi nimetoka Ruiru.
Ruiru. Ehe.
Lakini mtaa yangu wanajua di wakienda tu hapo TikTok watasema huyu ni wa Emba.
Ni wa Embakasi.
Emba do.
Kabisa kabisa. So nini imekumotivate leo kufika 14 Falls? Na mbona nduthiculture?
Mi ni ufurahi tu nikienjoy tu hiyo nduthi hiyo sijui ni kutandaza, sijui wanaitangaje.
Manyoka.
Hizo ndio ni ubambika nazo tu.
Ehe. Unakuanga umevaa gia juu manyoka inakuanga riski sometimes unaweza anguka.
Na nduthi.
Unakuanga umetekea precaution kaa wewe.
Dere wangu ni mnoma.
Deri wako ni mnoma na kitu ikitokea. Eh?
Ai, tuko na God.
Mko na God. Kabisa kabisa. So ni nini imekumotivate leo kufika 14 Falls?
Mi nimesema tu ni kama nione venye kuko hivyo tu, mi nimesema tu ni kama nione.
Sawa sawa. Umewahi kuja time nyingine?
Hapana.
This is your first time. So you also
Lakini naendanga zingine, naendanga place zingine, lakini ndio first time kukuja huku 14 Falls.
kukuja huku. So what do you want to tell your friends, because I know you also have friends at home, baby girls. What do you want to tell them?
Nataka kuambia wajaribu nduthiculture, wakuje manyoka manyoka.
Ehe. Ehe. Wa feel fiti. Ehe. Waingizwa machoche hapa na pale, mambo iko freshi.
Wakuje tu, wakuje waone watu wajibamba.
Ehe. Kabisa kabisa. So thank you so much for joining us. Sisi tunaitwa Nas Media. What do you want to tell our viewers and people who follow us?
Muendelee kulike na mcomment hapo chini Nduthi Culture.
Ehe. Wa comment. Kwanza yako nataka wa comment beautiful or looking good, si ndio? Kabisa kabisa. Thank you so much. That is part of the people that we are having around. We also have gentlemen here who are, kuna huyu mwenye amevaa helmet. Niaje bro?
Poa sana bro.
Hai, mbona angalia kamera bro. Angalia kamera bro. Uko aje?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Alex.
Unaitwa Alex.
Ah.
Aha, wewe umetokea area gani?
Mwingi mwingi mwingi.
Mwingi. Mwingi. Ah, ni aje leo mmefika hii area, like shughuli iko namna gani?
Shughuli iko safi safi.
Iko safi safi.
Iko safi safi.
Unataka kuambia mafans aje kule kejani wafanya nini?
Huko kuangotea tu.
Kuangotea tu. Kabisa kabisa bro. Hiyo iko fiti. Wacha tuongee na viongozi wengine hapa tusikie mambo iko namna gani. Ajeni ma bro.
Kabisa kabisa.
Mko fiti? Aha, mnasemaje?
Si tumekuja huku kujibamba, kutembea na wenzetu nduthiculture siku zote, siku zote man.
Miaka ni yote. Kabisa kabisa bro. Nyinyi mmetoka area gani?
Usiki nimetoka Narok, nimefika hapa siku ya leo kutembea tembea tu kidogo, mdogo mdogo peke yangu eh.
Narok bana. Mmekuja na nduthi gani?
Nduthi yetu ndo ile pale, naitwa Drone Wolf, ile Tupac.
Ehe. What type is that? What ni type, bike type gani?
Boxer 150 HD.
Boxer. Mmekunywa mafuta ya pesa ngapi?
2,000 tu full tank, na tukirudi tuongeza 1,000 turudi Narok manze.
Mrudi Narok.
Eh.
Imechukua kama how many hours from Narok?
Kukuja hapa ni masaa 4 hivyo na kadhati, kama hujaenda mbio mbaya, lakini ukiongeza speed noma, nafika mapema tu.
Ehe. Eh. Unafika mapema.
Eh.
So Narok pia kuna nduthiculture.
Si ndo tuko huko tuna lead, lakini tumerepresent bogi yetu.
Ehe.
Kuna siku ingine bado tutakuja huku kutembea kivyetu.
Ehe.
Yeah.
Kabisa kabisa bro.
Yeah.
Naona mko na best yako hapa bro, ni aje?
Poa poa.
Ehe. Unaitwa nani?
Mi naitwa Eric na kitu naweza sema, kaa utesi unateseka.
Yes. Eh.
Hiyo
Unateseka kama utesi unateseka. Waambie tena.
kama utesi unateseka, hiyo ndio kitu naweza sema.
Umetoka Narok pia?
Nimetoka na huyu ni bro.
Kabisa kabisa. So unasikia vijana pale wanajifungulia, wana celebrate, wana enjoy, mambo inakuwa fresh. Mimi nimeshasikia kama utesi unateseka. Yeah, na sisi hatuteseki kawaida, unaona sisi tunatesa, tuko hapa tunapiga shughuli moja mbili and we thank God. Of course pia Kenya ni kubwa. Tokea pia unasikia msee ametoka all the way from Narok. Tokea jua ile ingine watu wanakaa aje, how do people stay? Usikuwe tu msee local, unacheki. Unatokea tokea, unajua jua hata kabla hujapata pesa ya kuenda nje ya Kenya, ujue moja mbili tatu. Unapiga pia malaps hapa Kenya kabla saa mambo ifunguke sasa uweze kupenya nje. So that is it. Tuacha tuendelee kuzungumza hapa tusikie mambo iko namna gani.
14 Falls Bas, nakwambia iko hapa karibu, hata National Park iko hapa. Na mimi ni muuzaji wa miwa, naitwa John Mwaura Njuguna. Na sasa mko karibu sana, msiwe na wasiwasi, mko karibu. Tunapenda wageni na tunapenda kuwa na marafiki ili watueleze kama mmetoka Nairobi, ili tujue venye huko kuko. Mko fiti wageni? Hata sisi karibuni sana.
Mko fiti? Sasa hapa ni Mr. Unruly, Mr. Nini Mapanga siku zote. Ndo tumetokea tokea 14FALLS. Tumekaa fiti, bado tunangoja mbogi hiyo ingine inakam. Si ni mbogi team Nairobi, kuna team Chuka, kuna team huku juu Kambani. Tumekuja sisi wote man. So enyewe hii trip itabamba nayo juu tumekuja tu fiti bila any injuries. Jaja siku zote, sawa?
Yeah.
Yeah, na mlike, subscribe kwa YouTube channel ya Nas Media mwenyewe.
Miaka ni yote.
Halo. Halo.
Kabisa kabisa. Leo umekuja na mnyama gani?
Leo niko na fulani pale Kefresa 250cc.
Yeah.
Buda ni kuondoa kwa rodi.
Mapanga.
Chopa 001. Chopa siku zote. Hata najua. Chopa siku zote 001.
001.
001.
Bike gani?
Anaitwa Chopa.
Chopa.
Siku zote. Siku zote.
Siku zote. MaPanga siku zote hapo.
Wewe unaendesha bike gani?
Mi naendesha mnyama fulani hapa hivi 125 lakini inawafanyia hivi wote wote.
Ina wakati.
Ai, wote wote.
Wewe umetoka area gani?
Mi nimetoka Juja. Unaweza nipata hapo hivyo kwa stage ya Super Metro na wamalia hapo, mi ndio kusema.
Wewe ndio kusema.
Mi ndio kusema hapo.
Unataka kuambia aje mafans wote wa Nduthiculture na Nas Media General?
Hey, nataka niwaambie tu waendelee tu yani kutupea hiyo support, alafu bado wa subscribe hapo hivyo kwa Nas Media.
Mambo iko
Mambo ikuwe tu vulai. Mnacheki tena hii road zetu kuwa safi.
Mwambie Chopa ni kusema nini?
Alafu
Mwambie.
mambo ni live, mambo ni live.
Chopa ni siku zote.
Chopa ni siku zote. Watu wa subscribe hapo kwa Nas Media, alafu unacheki Mbogi tuko naye hapa. Tumekuja huku.
Yes.
Sijui kunaitwa aje?
14 Falls.
Kunaitwa?
14 Falls.
Huko ndio tumekuja leo kujiba.
Kuja hapo tena ama ndo this first time?
Hey, I think sijai kuja tena huko.
Hii ndio mara ya kwanza.
Hii ndio mara ya kwanza. Na yani venye nilikuwa nafikiria nategemea ikue hivyo.
Yeah. Imeshaanza kukua hivyo.
Ishaanza kuwa hivyo na nimeona mambo ni live hapo hivyo.
Mambo ni live.
Mambo ni vula hii.
Kabisa kabisa.
Mambo leo imechemka vibaya sana. Leo ni kuwakata, leo ni kuwamaliza.
Kuwamaliza, huwamaliza mnyonge.
Kuwamaliza mnyonge.
Kabisa bro. Mlitoka kule area yenu ni area gani?
Area yetu ni Kabaa na alafu tunaunganika na watu wa Matuu.
Watu wa Matuu. Shughuli imekuwaje kutoka kule?
Shughuli imekuwa fiti kabisa. Kila kitu iko sawa. Maintenance za bike naona ziko fiti. Sio kama last time. Sasa bike naona zimeoshwa vizuri, ziko smart sana. Pia wewe nimeona umekuja na mnyama mpya.
Kamnyama kadogo hako ni kadogo.
Kako fiti. Kako fiti yako ni kakupanga mapanga vibaya sana.
Ni mapanga mapanga. Hiyo ni hatari.
Hiyo
Leo ati ulikuwa unaniambia ati maneno ya mrembo kwanza umeweka chini.
mrembo kwanza wacha atulie nyumbani.
Atulie nyumbani, wewe utafute tafute upige shughuli moja mbili.
Moja mbili. Pia yeye next time nita make sure amefika huku.
Ameingia area.
Lakini next time hatukuji huku, tutafute mahali ingine pia tutembelee.
Nini imekumotivate kukuja 14FALLS siku ya leo? Like hii area vile tunaenda huko, nini imekufanya wewe ujoin group?
14FALLS nimekuwa nikisikia kwa vitabu huko tukisoma, sasa nataka kuiona live.
Vulai. Oh, hujai kuja huku mara ingine.
Full live nataka kuiona. Hapana, sijaifika huku.
So kabisa kabisa bro. So nduthi zimekunywa sana kutoka kule ama mmekunywa nini? Mmekunywa vipawa ama mmekunywa nini?
Tumekunywa vipawa na bado naangalia bike yangu naona iko full tank, bado hakuna kitu imekunywa.
Miaka ni yote. Haijakunywa kitu.
Vipawa siku zote nimekanyanga chuma.
Ulikanyanga chuma?
Iko fiti siku zote.
Ah, hatari bro. Ah, hiyo ni fiti sana mazee. Wacha tuingie kule tuone itakuwa namna gani, si ndio?
Asante sana.
Kabisa. Kuna msee unataka ku big up wa huko home?
Nataka ku big up Kindungi pale Matuu, ni big up watu wa Kabaa wote na niwakaribishe tena next time.
Yes.
Nataka tukue watu wa Kabaa kama watu 20.
Watu 20 tu Kabaa peke yake.
Kabaa peke yake. Ndio tukiunganika na Matuu, mbogi ikue kubwa.
Very nice. Mazee mazee.
That is super super amazing. That is Musili Albanas, tulikuwa naye pale February road trip ya Masinga na tulifurahia sana. So it's very happy to meet your people, to meet your friends that you made through this culture, and we are very very happy. So today let's just at least socialize hapa na pale, alafu pia tuweze kupiga shughuli moja mbili. Pia Musili ananiambia hapa I should big up Madam Musili 001, akiwa anaitwa nani? Anaitwa Agi. Ukiwa kule nyumbani, Musili anakusalimia hapa na mambo iko fly, anasema wewe ni wewe peke yake bana, na mambo iko.
Juaji Music.
Yo.
Wale watu wa Eastern Peng wamelaunch timu yao.
Ni YT.
Machakos, Kitui.
Wewe.
Nduthi tembee kila mahali.
Nduthi kila mahali.
Wewe ndio Chamodo. Wewe ndio Chamodo.
Big up, big up, big up, big up.
Jamaa, jina yako nani? Mashado. Mashado.
Oya.
Mashado ndio chairman wa Eastern Peng.
Ndio hiyo Zuma hapo.
Alano.
Eastern Peng.
Alano umelalisha. Alano umelalisha. Watu wako na muda, watu wako na bendera. Alano. Alano umelalisha. Jamaa, iko sawa.
Tuko pale hivi Twitter, Instagram, Facebook, TikTok.
TikTok, Kila mahali. Kote kote.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Eastern Peng. Epa.
Nikasha matini.
Epa. Wale wa cash wa till kuja nikupe till.
Well, ndio tunamaliza maliza mkutano hapa area ya 14 Falls na tuko na kiongozi mmoja anaitwa Foxy, atakuwa anatuelezea mambo iko namna gani, shughuli inaendelea aje and what is his plan and what he wants for nduthiculture. So Foxy, ni aje?
Poa sana.
Karibu sana mazee Nas Media.
Asante sana, shukran sana sana barida.
Fresh? So nikuulize, leo shughuli tumekuwa tukifanya nini?
Leo tulikuwa tumekuja hapa hivi 14 Falls, tumejumuika sisi wote group zote za bike tupate kulearn safety juu of late kumekuwa na ajali mob sana, wasee wamekuwa wakiumia jo kwa road kwa trip zetu. So sahi it's a high time tujue nini inafaa kukua, yenye inafaa kufuatiliwa ndio tusikuwe na accidents zozote, juu hizi plan za trip zinakuanga za kujibamba, si kwenda kulia. Yeah.
So ni nini unataka at least vijana wasikie vizuri like kwa mpigo like ama plan yenu kama nduthiculture na pia unification of the entire groups Nduthiculture iko kila mahali. Nini sana sana mnataka ku apart from hizo mambo za accident, pia kumekuwa na cases za bike kuibiwa, vitu kaa hizo, pia also promoting mambo na majiko, hizo mariko zinatengeneza manduthi. So what is the future plan?
Plan future ni kujumuisha wase wote wa bike, timu yote upepo azin, hata ukipata msee kwa road anasukuma bike kama ule Brayo biker, big up, anaonanga msee hivi akiumia na anamsupport. Yani si wote ni one family, we don't have to fight each other, we don't have to have hatred. Unacheki eh? Tunafaa tukue kimoja tu, one love, tushikane si wote juu hii ni timu moja jo.
Yes.
Yeah jo.
So kulingana na wewe, plan ya leo imekuwa successful ama what are your remarks?
Plan ya leo imekuwa tu poa. Wasee wametokea, turn up imekuwa poa sana. Hope agenda ya leo itapushiwa na wasee wataitilia maanani jo.
Yes.
Yeah.
Very nice. So that is Foxy. Tuko na viongozi wengine hapa, tuko na polisi. Polisi unaweza karibia uambie watu moja mbili tatu.
Yes.
So mambo iko aje?
Mambo iko vula, mambo iko wagwan.
Yes.
Jo, tunashukuru leo tumefika hapa.
Yes.
Manze imekuwa leo haijakuwa ngumu sana kwa sababu tumewekewa pali Central, unacheki?
Yes.
Watu wanakuja wanapata na watu wa Nairobi, watu wa Chuka, watu wa Thika, watu wapi, tumekuja tumepata na mali. Si mbali sana, mafuta haijaenda sana lakini tulisema siku zote ni kusave tu.
Kabisa kabisa. So what is your like, unaona kama agenda leo imetimika?
Agenda ya leo of course imetimika. Kitu ya kwanza, Jaja amefikisha watu wote safe. Kitu ya kwanza watu wote wamefika safe. Kama umefika safe, watu wote, bora nduthi yako ijaletwa na ijakuwa na shida yoyote kwa barabara nini nini, shukuru sana, unacheki. So agenda ya leo kitu ya kwanza ndio ikamilike, safety. Kama umefika ukiwa safe, juu road trip main theme ilikuwa safety. So kama umefika ukiwa fiti, at least umepatana na marafiki zako wachuka wapi wa kila mtu. Hiyo ni muhimu sana, unacheki. So tunashukuru kwa watu wamefika, najua wasio wametoka mbali, wasio wamejitolea, unaona? Si rahisi sana kuweka tu mafuta kukuja tu, unaona? Road safety unaweza enda ufundishwe huko kwa nini? Kwa NTSA huko kwa traffic, lakini umekuja hapa kutusikiza. Tunashukuru baba.
Kabisa kabisa. That is Policia 911. Area inakuanga area gani?
Area yangu inakuanga Kiamaiko, Kariobangi, inadi mbaya sana. Korogocho huko kote.
Yeah.
Hizo ndio maeria. Ukiwa Nairobi uko hizo area, unani link tu, tunapatana mbaya.
Kabisa. Very nice. So tuko na kiongozi mwingine hapo, utajitambulisha useme mambo iko namna gani?
Yeah. Matsail, Matsail.
Ehe.
Yes bwana.
Kabisa jo. Kwaje bro?
Firil, Firil. Mimi niko fiti.
Ehe.
Rende kila siku ni Nduthi Republic.
Yes.
Lakini pia culture tuko ndani.
Yes.
Kenya Peng tuko ndani.
Yes.
Si ni watu moja manze.
Kabisa. So wewe una push sana kama kiongozi wa Nduthi Republic.
Yes bwana. Leo tulikuwa tumekam huku kuongelea safety.
Yes.
Na leo tumekam BA by the way.
Yes.
Hakuja kuwa na maajali zile za upuzi ziukua.
Yes.
Leo tumekamfiti, kila mtu amefika.
Yes.
Despite solar ndio noma huku man, lakini tuna give thanks and praise manze.
Yeah.
Yes bwana.
So kila kitu iko fiti. So from your side, ile plan yenye ulikuwa nayo maybe kwa mind for the Nduthi Republic imetimika na hii mkutano yote yenye imejumuisha kila mtu.
Kila kitu iko fiti, yeah. Imetimika. Unajua wase watoki karibu, watu wanatoka zaidi ya 30 40 kilometers away.
Yes.
So ukiona jeshi imetoka, mimi nimetoka namba 8.
Yes.
Ukiona jeshi imetoka namba 8 imefika hadi huko manze, inamaanisha yenyewe tunaenda mahali za culture unashika.
Yes.
Na sasa inafaa tunafika mahali yenye sasa kila rider anafaa tusemekani trip kai, kila rider ako na helmet, reflector, amejipin poa. Inafaa pia tunaendelea poa, kila rider ana buy magias na vitu kaa hizo. At least tunakaa serious kidogo as a culture, lakini tuko on the right directions manze.
Very nice.
Bana.
So that is from Mad Sahil.
Matt Sahil Feril.
Very nice.
Dexter.
Dexter 008. Bye sana.
Dexter 008.
Yeah, sema bro.
Mi sina mengi ya kusema. Mi kitu moja naweza sema tu ni eti marider wote tukae tukizingatia safety.
Safety siku zote.
Si rider peke yake, rider na pillion wake wenyewe wanafaa wanazingatia safety, kwa sababu hizi trip unapata mambo inakuwaga mingi, unaona? Huwezi jua ni nini uta expect kwa trip ukiwa umepiga raundi. Inakuwa either mmebondwa, inakuwa either mmebondana. Saa ingine pia tunapigaga hizi shughuli tukiwa walevi, unaona? Huwezi jua nini you happen. Kitu mimi naweza sema tu ni ati watu wazingatie safety, safety tu polite.
Kabisa kabisa.
Siku zote.
Tumekuwa na mzee mzima hapa, Andruli atatuambia 1 2 1 2 about the meeting. Ni aje bro?
Halo halo. Mko fiti?
Ehe, mambo iko aje?
Mambo ni vula ya hapa hivi.
Ehe.
Niko na Ndruli na Kasmall.
Tumetokea tokea man.
Yes.
Hii trip imekuwa fiti. Wasee wamekuwa organized.
Yes. Very nice.
Kitu ingine. Oh, saa mlike tu na msubscribe.
Very nice. So tuko na baby girl hapa atatuelezea. Unaitwa nani?
Naitwa Kasmall.
Kasmall.
Eh.
Very nice. Mbona unakuita Kasmall?
Mimi ni kadogo.
Kadogo kazuri.
Eh.
Very nice. So representing baby girls in the house in the nduthiculture. How is it? How is the feeling?
911. Tuko sawa, tunajienjoy.
Yes.
Eh.
How was the 14 Falls?
Iko poa.
Yes. What do you want to tell other baby girls who are outside there and they are fearing maybe?
Mtu join.
Yes.
Mm.
Very nice. That's amazing. So tuko na kiongozi hapa mwingine wa Eastern Peng. Wacha atuelezee. Flag iko wapi? Yes, atuelezee mambo imekuwa namna gani?
Hii group manze babu lazima tuitume.
Kabisa kabisa bro.
Wamejitolea, wameingia.
Yes. Bro, wacha tusikize kutoka kwa kiongozi mwenyewe. Semaje?
Hey guys, naitwa Shadow ama Kanui 69. So tuko Kitui, Machakos na Makueni. Tumelodge flag. Hao ndio Mwingi.
Yes.
Yeah, si tumetoka Mwingi. Yeah.
So inspire.
Chairperson Mwingi.
Yes.
Nas Media, kila msee ametokea tu leo man. Shukran. Si tuko home.
Yes.
Shukran tu. Sina mengi ya kusema.
Yes.
Viki aongee. Asa banje tu kitu 1 2 1 2.
Yes.
Tuko fine.
Yes. Before you go, as the entire Eastern Peng Association, what is your future plan? Are you guys planning to invite us to a general road trip where everybody can come and also join you guys to grow your culture and also to strengthen maybe the group? And what are the values of your group? Maybe hiyo mambo ya wizi kukomeza, pia kuna story ya hiyo mambo ya safety na nini, vitu kama hizo. What are the values?
So the values are, mkitu join, we are family. Tunaendanga Mwingi charity events. Next month tunaenda Kajiado. Join us kindly. Watu wa Nairobi, mmekuwa mbali. Kindly join us. We are one family. Nduthiculture, it's a family. We call it live it, love it, Ride it.
Ride it. Very nice. So, wacha tuongee na viongozi wengine. Yes bro.
Yes, mi naitwa Ngari kutoka Mwingi.
Unaitwa nani? Yes.
Treasurer wa hiyo side ya Mwingi.
Yes.
What I can say today, tumeshukuru sana for the hiyo meeting tumekuwa nayo.
Yes. Yes.
Tumetamani sana kukutana nyi wasi wa Nairobi.
Yes.
At least for once tumepatana.
Yes.
Tunashukuru for that.
Yes.
See, we are a new group.
Yes.
Tulianza tu hivi then tukajoin wase wa Macha.
Yes.
Yeah, so what I can say ni tuendelee tu na hiyo that spirit.
Yes. Yes.
Yeah, one being one unity. Yeah, that's all I can say.
Very nice.
Thank you.
So tuko na Viki Mpe na Madem. Simama hapa kiongozi, useme mambo iko namna gani?
Mimi niko poa.
Yes.
Naitwa Viki.
Yes.
Leo tuko na furaha sana kufika 14 Falls.
Yes. Yes.
Pia tuko na furaha kumeet na wase wana hii.
Yes.
Mimi ni chairperson KPA Mwingi.
Yes.
Pande ya Mwingi.
Yes.
Kitui sasa, Kitui in lunch.
So vile mme launch your group, I think there's so much that is expected of you guys, at least to push forward the gospel. Juzi tuliona bike inapotea bana, inatraciwa within some hours bana.
Within some hours inapatikana.
So I think the culture is growing and inashika traction everywhere.
Kabisa.
So it has started like just a small group, but I think that traction iko kila mahali.
Kabisa.
So I think wewe una feel 14 Falls road trip imeachieve what was the purpose?
On my side naweza sema 14 Falls trip imeachieve kitu fulani hivi imekuwa ndani yetu. Kwa sisi tumekuwa tukifikiria venye tunaweza kutana na nyinyi na pia venye tunaweza badilisha hii nduthiculture, tutoke kwa ile common bodaboda. Si unajua wale wase wa bodaboda huhesabika kaa wezi na pia huhesabika kaa wase wa crime throughout. Tukuwe tu wase wengine wenye tunaweza tegemewa na pia hata kwa society kuna squad fulani inajulikana pia inakuanga safi. Pia tuna preach wase wajitoe kwa crime kabisa. Crime ilipi na ikilipa ikai sana. Lazima pia utalipa. Yeah.
Very nice. Hao ni baadhi ya viongozi wenye tumekuwa na hapa road trip ya leo ya 14 Falls. Wase wameweza kufika, wame represent, na tunaendelea kuambia mazee muendelee kukuwa na hiyo unity pamoja, na watu waendelee pia kufollow pale Nas Media KE, kusubscribe na also kupromote. Na kama uko na merchandise ama maybe you are running a shop na wewe ni part of the nduthiculture, you can still call us. We are available. We will come and showcase what you're doing. So big up guys, this is 14 Falls and we are around. So tuko na kiongozi mwingine hapa atajiintroduce, aseme anaitwa nani na ana represent area gani na what was their purpose kukuja hapa 14 Falls road trip na mambo iko namna gani so far. Ni aje bro?
Fiti sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Pau Cashflow.
Yes.
Na represent 045 Ruiru Massive siku zote.
Ruiru Massive. Yes. Shughuli imekuwaje 14 Falls?
Shughuli imekuwa tu fine, imekuwa tu fiti, tumejibamba, tumeona wasee venye wamewakilisha hiyo nduthiculture, kila kitu iko tu fine.
Yes.
Na appreciate kila mtu mwenye ameattend.
Yes. So nyinyi as a team ya 045 mnakuanga na group ama mambo inakuanga namna gani?
Tuko na group yetu tunajiita 045 Road Trips.
Yes.
Na tuliona hiyo poster ya Kenya Peng na nduthiculture pia, kama lazima tu join in juu sisi wote we are as a family.
Kenya Peng. Yes. Yes.
Yeah.
Na kila kitu iko fresh.
Na kila kitu iko fresh.
Kabisa kabisa bro. Is there anything that you want to tell your group through this channel ama maybe you also want to tell the members who never came?
Kabisa. Kitu ya kwanza kenye nitasema, kuna wenye maybe hawakuweza kuattend, so nitakuwa na inform next time kila mtu akuwa anajicommit, tunajibamba. Sijui kama unaona the way wase wamekama wamewakilisha hii nduthiculture venye inafaa, na pia hiyo discipline iko tu fiti, hakuna mambo mingi, kila mtu ajibambe kweli kweli.
Yes. Kabisa. That's it. That's from Ruiru Massive na tunashukuru sana. Well, tuko na the most famous guy, the most famous bike in Nairobi in 254, the El Crocodile aka Mamba ukipenda. Rangi ni moja. Wacha tuongee na jamaa mwenyewe tusikie mama wasema iko namna gani. What's up, what's up bro?
Poa sana, inakuwaje?
Oh, niko fresh.
Hata mimi niko fiti kabisa.
Shughuli inaendeleaje?
Shughuli iko best kama kawa kabisa.
Iko fresh. Kijana bwana, tulikuona kwa gazeti. Ulifeel aje kuonekana kwa gazeti?
Nyewe ilikuwa nilitrend mara one lakini jo ikaletanga noma kiasi, lakini jo iko tu sawa.
Anyway, umekuwaje? Shughuli ya 14 Falls imekuwaje na tumekuja kufanya nini?
Walai naona ime nice mbaya. Vijana jo wamechrome, wamejitokeza venye vijana wale wametokea venye hatukutarajia man.
Very nice. What is the purpose of hii vijana kutokea kukuja ku represent kwa road trip? Purpose ni gani?
Like mi sijui yenye ziko kwa minds zao, lakini as for me ni poa kujinice.
Yes.
Juu wenyewe kujipa raha mwenyewe. Juu wenyewe life ni short na ujuangi nini itakupata next.
Yes.
Na tena pia ni poa tukibambika na ujana wetu, juu itafika time pia hizi bikes kuna time hata hatutakuwa nazo tena. So like yeah.
Yeah. True, true mazee. Hii bike yako naona inakuanga CX nyuma.
Hiyo namba ni CX ile moja ya Central.
Ni ya ukweli ama ni uongo? Ama engine ndio umewekelea mpya?
Kila kitu ni CX.
Kitu nakata watu bana kwa barabara.
Kila kitu ni CX. Yeah.
Kila kitu ni CX.
Lakini sinanga mbio. Mimi sikimbiangi.
Ukimbiangi.
Mimi sikimbiangi.
Very nice. So unataka kuambiaje vijana, the entire clan ya nduthiculture na wasee wote? Naona leo wasee wametokea place mob, kuna wasee wa Narok, kuna wasee nimeona Laikipia, nimeona Chuka, kuna wasee wa Tao na kuna wasee wa Ukambani. Unataka kuambiaje the entire clan?
Mzee, story ni moja tu, ile tu moja ya culture.
Yeah.
Nduthi ziko na nduthi haziendi mahali.
Yeah.
So kimbia na life yako kwanza, life yako kwanza. Juu wewe wenyewe as long as utafanya mess kwa road, wewe hakuna mahali utaumia.
Yeah.
Mtu ataumia ni mzazi wako ama ni familia yako.
Yeah. Yeah.
So watu wa take care.
Watu
Mbio mingi achana nazo. Hizo mastingo stingo si ati anajui kufanya mastingo, lakini fanya stingo kama umefika meeting point, tulia, piga shughuli yako safi, tulia.
yeah.
Lakini kama ni road, ay jo mimi road mimi zi. Wewe kimbia tu, mimi niache tu niache tu nikam pole pole man, nitafika. Nitafika tu.
That's a major advice to the youth.
Walai jo.
Kabisa bro. Alafu watu wanaweza kufollow wapi?
TikTok jina ni El Croco.
El Croco.
Though akaunti yangu moja ilikuwa inakimbia nikabaniwa, lakini sasa kuna ingine hapo. Alafu kuna shughuli bado. Ukitaka modification ya bike pimping hizo ukitaka like nitasemaje, planning ya bike, rangi smart, unani DM.
Yes. Rank. Yeah. Yeah.
Juu at least sasa tunafungua garage itakuwa hapo Umoja 3.
Yes. Yes. Yes.
So vijana wengi wa culture watakuwa wanalipata hapo.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Asante. Unaweza wapea namba maybe in case wale wanataka ku reach out, maybe wameona wamekuwa
Namba iko hapo TikTok kwa bio, jina ni El Croco. Namba iko hapo kwa bio.
kabisa kabisa bro. Asante asante bro. Wazi wazi.
Lakini mtaani Emba Mukuchu.
Emba Mukuchu.
Emba do, Emba Mukuchu.
Kabisa kabisa bro. Asante. Well, tuko na designer mmoja hapa mdeadly mnoma sana, ako area 14 Falls. Before we get to visit his shop, akasema wacha asalimie mafans, aendelee kuambia location place yenye iko na ataendelea kuwafanyia kazi fiti. So bro, ni aje?
Fiti man.
Ehe, hebu wakumbushe jina wenye wakujui.
Mi naitwa Artovox.
Yes.
Ama Illest bado.
Waangalie vizuri kwa makamera.
Ama Illest bado. Lakini jina ya mtaani ni Pato Mangem.
Pato. Shughuli wewe unapiga shughuli gani?
Shughuli mi hupiga masenke graffiti, bado ma plain color pia.
Yes.
Ma artwork za museum bado naweza piga.
Yes. Oh.
Vitu kaa hizo.
Aha, so far shughuli imekuwa namna gani?
Sasa hii imekuwa tu fiti, lakini mi ni upcoming.
Yes.
So siwezi sema ni mbaya.
Ni si mbaya. So wale wasee maybe wanaweza taka kuvisit garage ama mafans wako wenye wamekuwa wameshafika pale already.
Si mbaya.
Area ni wapi?
Area yangu ni huko Kabete Wangige.
Yes.
Hapo ndo utanipata.
Yes.
Karibu na place inaitwa Choma Villa.
Yes. Maybe na pia wale wase wenye wanaweza taka maybe uoneshe your part of your artwork kama vitu zenye umeshapiga before msee afike kwa garage. Maybe unaweza pea namba, maybe unaweza DM, uwatumie pale WhatsApp nini upromote kazi.
IG yangu ni hapo @VoxMangem, FB @VoxMangem.
Yes. Yes. Yes.
Namba ni 0112532299. Hiyo ndo namba ya biz.
Yes. Kabisa kabisa bro. Mmesikia kijana piga shughuli meja pale area ya Kabete, na tutaweza kufika pale one of these fine days so that we can show you the details of the whole shop. So keep it tuned. This is Nas Media KE. Tuko na kiongozi mwenyewe Brigadier pale online. Mtu wa kiki hapa na pale anaitwa Dero himself. Ni aje bro?
Poa poa Nas Media jo.
Uko fresh?
Niko best sana.
Shughuli imekuwaje?
Shughuli imekuwa fine manze, nashukuru kila msee ametokea. Manze nafurahi kuona kila msee jo. Jo.
Very nice. Maze, purpose ya 14 Falls ilikuwa nini?
Purpose ilikuwa unity ya bike group zimekuwa kadhaa, tunaoneshana tu united we stand.
Yes. Yes.
Juu at the end of the day ni bikers tu ndio tunaangalia.
Yeah.
Yeah, so kila biker lazima achungwe, haimati mahali umetoka.
Yes. Yes.
Ukikam inamaanisha tuko pamoja na tunashukuru kuona hivyo.
What is the plan that you have for Nduthiculture in the next few coming days?
Ya Nduthiculture nadai kitu ya kwanza tutoe wasee kadhaa stage ya especially pimp bikes. Ikuwe na another way ya kumake do apart from just boda boda.
Yes.
So hiyo ndio nini yetu, alafu bado unity iendelee tu. Yeah.
Kabisa kabisa bro.
Yeah.
Na leo do you feel like umeachieve purpose ya leo imekuwa achieve?
Purpose ya leo hata si achievement sio mimi.
Yes.
Furahi tu ama bro akiwa pamoja man.
Yes.
Yeah. So tukiwa hapa, mi hadi si kiongozi, mi ni member bado, najinice tu nao kabisa.
Yes. Yeah. Kabisa kabisa bro. Is there any other information that ulikuwa unataka kurelay leo na maybe haukupata chance or something like that wanaweza onea pale kwa channel?
Message tu ni moja, watu waache crime, usitumie crime kwa bike.
Yes. Yes.
Ya, usiharibie wenzako.
Yeah.
Ya, na kila msee wa bike huyo ni mwenzako.
Yeah.
Na hii bike ndogo, God amekubless nayo, tosheka tu nayo.
Yes. Yeah.
Ya, hiyo tu ndio message yangu kabisa.
Kabisa kabisa bro. So unataka kuambia mafans wa Nas Media aje?
Ai, subscribe msee, share, subscribe.
Yeah.
Nas Media, information yote manse. Yeah, concerning bikes, come Nas Media man. Big up sana, kazi safi jo.
Mazee, tunashukuru pia promotion ya kiongozi. Kwa wale wasi wamekuwa wakiniuliza mambo ya kuongezwa maybe kutuma posters nini nini, tafuta tu Dero pale Nduthiculture na utapata kila kitu, si ndio ama?
Siku zote man.
Kabisa kabisa.
Alafu end month tupatane Kisii, pia kuna mabro wetu huko.
Yes.
Manze mtokee tu huko Kisii town.
Yeah.
Na connect na mabro kila mahali Kenya saa hii. Undugu kuote, si ndio?
Yes.
Bana jo. Kisii kuote. Jo.
Kabisa kabisa. We are now coming to the end of the event today. People are just living around this place. And as you can see, my cameraman can maybe possibly show people are leaving. Wase wamekuwa wengi wengi sana na wasee ni kujitoa, wanajitoa toa hapa, na tunashukuru sana kwa energy support na kila kitu yenye at least wase wameweza kufanya ndio leo siku ya leo iweze kutimika. So tunashukuru sana sana, muendelee hivyo hivyo na tusubscribe hapo Nas Media na Nduthiculture. Miaka ni yote Kenya Peng, sisi wote kama the team of bikers tunasema we are one thing, we are one family. Umesikia pia kwa viongozi na wataendelea ku relay more information that empowers and guides the youth wenye ni Nduthiculture. So nikiripotia hapa area 14 Falls, my name is Babu wa Nyumbani na tuko ndani ya Nas Media KE. So bye bye, keep it here and we love you so much.